Ila kwa kilichotokea leo, ukiniuliza mimi kitu cha kucomment, kuna mambo mawili yamezungumzwa leo, sijui yani nilitamani kwa muda ningekuwa niko Dar es Salaam alafu ningekuwa mwandishi wa habari.
Eh.
Yako maswali ya msingi sana ningeyauliza leo kwa faida ya mpira wetu. Yaani kuna vitu vimezungumzwa nikasema sometimes mtu anaweza akawa anazungumza kwa upole, kwa ustaarabu, kafikiri anaongea vitu vya maana, kumbe hapana kabisa.
Sio vya maana.
Usidanganyike na mtu anayeongea kwa utulivu, kwa sababu kuna kauli imesemwa kwamba TFF walimuombea uraia Kibu Dennis. Kauli hiyo nimesikia imesemwa hiyo, si ndio?
Eh. Eh. Eh.
Kwamba TFF ndio waliomuombea uraia Kibu Dennis, sio Simba Sports Club.
Mm.
Mimi binafsi ukiniuliza, nilitegemea either katibu mkuu wa TFF, kaimu katibu mkuu au afisa habari wa TFF wao wamesha respond kwenye hiyo kauli.
Okay.
Very dangerous ndugu yangu.
Ni hatari.
Baba yako mzazi hawezi kukuombea uraia. Baba yako mzazi, yani baba yako sema hawezi kukuombea uraia.
Mm.
Taasisi haiwezi kumwombea uraia mtu. Haipo huo utaratibu. Haupo, haujawahi kutokea. Mtu anaomba wenyewe uraia tena anapokuwa na miaka 18 ndio anaomba uraia. Na uhamiaji wanamhoji mtu mwenyewe anataka uraia kwa ridhaa yake anahojiwa.
Kwa ridhaa yake.
Kusema TFF walimuombea uraia Kibu Dennis, to me ni jambo ambalo TFF sikutegemea kama mpaka sasa hivi wangekuwa wako kimya. Sikutegemea kiukweli, na sikutegemea kama kuna waandishi wameinuka pale wameshindwa kuuliza hilo swala. Sikutegemea pia mpaka sasa hizi mmeshindwa kuwahoji uhamiaji mpate verification ya hilo jambo. Bana, ni kweli taasisi inaweza ikamwombea uraia mtu.
Mm.
Jambo la pili, tena hii ndio baya zaidi.
Mm.
Mheshimiwa anasema Kibu Dennis ametumia neno fulani la kizungu hivi, free state. Alikuwa ni free state.
Eh.
Kwamba alikuwa hana taifa, ni mkimbizi, hana taifa.
Hana taifa yani. Ah, okay.
Jamani. Jamani, jamani, jamani.
Bye.
Jamani, ili uwe mkimbizi una origin yako, yani umekimbia kutoka wapi?
Mm.
Yani unakuwaje free state?
Lazima useme umetoka Rwanda, Uganda.
Yani wewe unakuwaje mwanadamu? Yes, umetoka Afrika ya Kati, umetoka Gabon, umetoka Kongo na una sababu zako za kuwa mkimbizi. Kwa hata ukizaliwa baba yako ni mkimbizi, amekimbia kutoka nchi fulani, origin yako inakwenda kule. Yani waandishi mmeshindwa kuuliza, yani how mtu anakuwa free state. Basi tuacheni mambo ya mpira. How mwanadamu anakuwa free state? Yani yeye hana nchi.
Hana nchi.
Yeye ni mkimbizi tu.
Ni free.
Yani kwamba ametoka tu sijui wapi, sasa alishushwa kutoka mbinguni pap, akaonekana hana nchi.
Amefika tu. Yupo Rwanda, yupo Tanzania.
Jambo la nimeshindwa la kuhoji, yani hata mtu kupata hivi kweli huyu anaongea kitu sahihi huyu? Yani mtu anakuwa okay, sawa basi tufanye ni free state.
Mm.
Na amesema pale kwenye mkutano wake kwamba kanuni za ligi zinatambua mzawa na mchezaji foreigner. Haya, free state alichezaje ligi yetu?
Mm. Si ndo kapewa sasa uzawa au kabla alicheza Mbeya kabla
Alicheza ligi, alichezaje ligi yetu? Sio Mbeya, wao pia walimsajili. Unasema Mbeya, yule sikaomboa uraia na TFF, sikatoka Mbeya kaenda Simba.
ya akiwa eh.
Walimsajili vipi free state?
Okay.
Leseni yake waliombaje kwa huyo free state ambaye hajulikani kama mzawa, hayupo kama mgeni? Yaani yeye yupo katoka mbinguni pap. Haya ni mambo ambayo yamezungumzwa leo to me, mtu ambaye na akili zangu timamu, yaani nimesikitika kweli kweli. Nimesikitika mno, tawaambia ukweli, kwa sababu ni upotoshaji mkubwa ambao unakwenda kudamage pia taasisi nyingine. Nilitegemea saizi migration washa respond, TFF washa respond kutokana na upotoshaji uliofanyika. Hakujawahi kutokea.